Mngelia mithili ya machozi. Lazima mwisho hakifanyaje? Lazima mwisho hakifanyaje? Jambo la pili, kamati imejiridhisha kwamba nyumba hii, huo mgao ambao huyu bwana dalali hakuwapatia wengine ilikuwa ni kwa sababu gani? Na ningemuomba huyo dalali hapo. Dalali yuko wapi? Dalali, shika mic. Mpaka umekuwa mtu mzima maskini tangu wakati huo. Haya, hebu tueleze, wewe ni dalali ambaye unaambiwa kwamba kuna baadhi ya pesa ambazo umekula na kwenda kufanyia shughuli zako binafsi. Jambo hili unalikubali mbele ya hadhara hii?
Hapana mheshimiwa. Hapana mheshimiwa.
Jitambulishe vizuri, wewe ni dalali, ni nani, ni nani? Jitambulishe vizuri wananchi.
Mimi naitwa dalali kama alivyoeleza mwenyekiti wa kamati, naitwa Sombo. Sombo and Company Limited.
Ongeza sauti.
Sombo and Company Limited. Ndio.
Tuendelee sasa, eleza manake, je, unahusikaje sasa kutajwa hapa? Yaani kwa nini umetajwa?
Nimetajwa kwa sababu kuna baadhi ya warithi hawakuja kuchukua pesa zao.
Je, ni kweli wewe ndiye uliyeuza kwa mamlaka mahakama?
Ni kweli ndio mimi niliyeuza kwa mamlaka ya mahakama.
Na una uhakika kwamba pesa yote iliingia kwenye akaunti ya broker ambaye ni wewe?
Ndiyo mheshimiwa.
Iliingia shilingi ngapi?
Milioni 250.
Milioni 250.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa tueleze hiyo historia kidogo. Kwa nini wengine walichukua, wengine walikataa? Labda tueleze tu hapo kidogo.
Wengine walichukua kwa sababu walikuwa wameridhia mauzo na wengine walikataa kwa sababu walikuwa hawakubali mauzo.
Kati ya waliochukua na ambao hawajachukua, wapi wengi katika familia hiyo?
Waliochukua walikuwa ni wengi.
Na pesa ambazo zilibaki kwako zilikuwa ni shilingi ngapi?
Takriban kama milioni 60.
Takriban kama milioni 60.
Ndiyo mheshimiwa.
Mwanasheria, pesa ambazo zimebaki ni kama shilingi ngapi?
Kwa mujibu wa taarifa yetu ilikuwa ni milioni 64 na laki 5.
Milioni 64 na laki 5. Na ambazo mgawiwa alipaswa kuwa nani na nani?
Mgawiwa alipaswa kuwa Bi Malaya, lakini na familia moja ya Bwana Jarabu, ya Bwana Rajabu, dada yake na Rajabu.
Mpe broker. Kwa hiyo hela hiyo milioni 60 na hiyo iko wapi?
Ipo benki mheshimiwa.
Ipo?
Ninayo, ipo benki.
Unayo, iko benki.
Ndiyo.